Kama Dr. Mwaka. Kwanza nitangulize kuomba radhi kwa yeyote ambaye nitamkwaza kulingana na yale nitakayozungumza hapa. Mimi ni bin Adam, si mkamilifu. Alkamalu lillah, aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kimsingi sikutamani kabisa kuzungumza, lakini kuna wakati inafika kama huamini unachokiona, halafu inabidi tu uzungumze ili kutafuta clarity, labda unaweza kuelewa. Kabla sijaendelea, naomba niliweke hivi. Kwanza kabisa, sina tatizo na kuvunjika kwa ndoa yoyote, licha ya kwamba ni jambo lisilompendeza Mwenyezi Mungu. Lakini naamini kabisa kwamba kuna wakati mwingine kuvunjika kwa ndoa ni kheri, aidha kwa pande moja au kwa pande zote mbili, au kwa familia zote mbili, au kwa pande zote mbili, familia mbili na watoto kama wapo. Mwenyezi Mungu anasema kuna wakati unaweza ukadhani jambo ni la shari, kumbe likawa ndio la kheri, na kuna wakati unaweza ukadhani jambo ni la kheri na kumbe likawa ndio la shari. Kwa namna hiyo, mimi naomba niyazungumze machache, na ningetamani nizungumze na mtu ambaye namheshimu sana. Tunapozungumza katika viongozi wakuu wa dini ya Kiislamu hapa nchini, Mufti ni kiongozi ninayemheshimu sana, ni mufti ni kiongozi ninayemkubali sana, na ninatamani kuzungumza na yeye. Kwa hiyo yeyote ambaye atafungua clip hii ajue hii ni message kwenda kwa mufti wa nchi yetu. Naamini ukiwa juu ya kilele kabisa ndio rahisi kuona mbali, na kwa sababu mufti wetu ndio kiongozi wetu mkuu katika nchi hii, naamini yeye ana upeo wa kuona mbali zaidi ya sisi wengine, basi naamini yeye anaweza kunisaidia katika baadhi ya mambo. Kumekuwa na sakata la kawaida. Nasema kawaida kwa sababu migogoro ni ya kawaida. Kulikuwa na mgogoro mimi na mke wangu. Mke wangu akaenda ofisini kwa kadhi, nikaitwa ofisini kwa kadhi, nikahudhuria, nikasikia maelezo, nikaagizwa nitoe maelezo yangu, nikatoa maelezo. Tarehe iliyopangwa kwenda, mwenzangu akaomba udhuru, nikapangiwa siku nyingine. Tarehe iliyopangwa kwenda, kadhi akawa na udhuru, tukapangiwa tarehe nyingine. Tarehe iliyofika mimi nikawa na udhuru, nikawasilisha barua, nikaambatanisha na tiketi ya ndege, nilikuwa nasafiri. Nilivyorudi ikapangwa siku ya kwenda, nikaenda asubuhi na mapema kupeleka barua ya kuomba shauri langu lirudishwe kwenye ngazi ya familia. Kwa mujibu wa mafundisho ya Mwenyezi Mungu, Surati Nisa aya 35, jambo la mitafaruku ya ndani ya ndoa linapokuwa gumu, kwa maana ya kwamba wale wanandoa wameshindwa kulisuluhisha, huwa wanaelekezwa waite watu wa pande mbili, familia ya mke na familia ya mume, wajaribu kulitengeneza. Likishindikana, vyombo vyetu vimetengeneza mabaraza ya awali, baraza la kata, baraza la wilaya, ambako huko nako ikipita wakafanya jitihada zao, wanaweza kufika mahala fulani. Ikishindwa itakwenda kwenye mahakama ya kadhi wa mkoa. Kuzingatia hiyo channel, niliiomba mahakama ya kadhi iwape fursa wazazi wetu kushiriki ndani ya changamoto yetu, lakini pia wakishindwa iyape mabaraza ya chini nafasi ya kushiriki. Halafu ikishindikana litafika kwao. Ili nini? Ili sehemu zote hizi ziwe zimejiridhisha kwamba hili kweli haliwezekani, na litakapopatiwa ufumbuzi wake basi liwe limepatiwa ufumbuzi ambao kote historia imebaki. Bahati mbaya sana, siku niliyopeleka hiyo barua saa 2, saa 2, saa 3 asubuhi, mchana wake palitokea vurugu mechi kwenye ofisi za kadhi. Kinachonishangaza hapa, ambacho natamani nipate ufumbuzi, mimi kwa akili yangu chache, mimi kwa elimu yangu ndogo, nilitegemea basi kama walikuja wanawake wakamlalamikia kadhi, wakailalamikia ofisi ya kadhi, nilitegemea akija msaidizi, akija kiongozi anayedhani ni mkubwa zaidi, na hapa naomba niongee kiongozi mkubwa zaidi, sio kiongozi mwenye level sawa. Akija kiongozi mkubwa zaidi ataanza kushughulika na kile kilicholalamikiwa ambacho ni ofisi ya kadhi.
Cha ajabu, badala ya kushughulikiwa ofisi ya kadhi inashughulikiwa kadhia. Watu waliita vyombo vya habari wakalalamikia ofisi ya kadhi, viongozi wamekuja, badala ya kushughulikia ofisi ya kadhi wanashughulikia kadhia. Napata tabu sana kuelewa kwamba hiki kinatokea ndani ya nchi yetu sisi, tena kwa viongozi ambao tunawapa heshima. Huenda mufti anaweza akanisaidia, kwa sababu katika watu ambao nawaheshimu ni yeye. Baraza la Ulama naliheshimu sana sana. Naomba kupata muongozo kutoka Baraza la Ulama. Iweje watu walalamikie ofisi ya kadhi, viongozi waje washughulikie kadhia badala ya kushughulikia ofisi ya kadhi? Yaani, kwa nini washughulikie ambacho hakijalalamikiwa badala ya kushughulikia kilicholalamikiwa? Hilo ni la kwanza. La pili linalonipa shida sana, natamani mzee wangu kwa heshima kubwa kupitia Baraza la Ulama, nitatamani nipate mwongozo katika hili. Hili linalojiita Baraza la Mashehe wa Mkoa limeundwa kwa kipengele gani katika katiba ya BAKWATA? Nasema BAKWATA kwa sababu ni chombo ninachokiheshimu sana, licha ya kuwa kinatukanwa kweli kweli huko nje. Sisi tunaolipenda na kulishika BAKWATA tunatukanwa sana sana. Katiba ni kipengele gani kwenye katiba ya BAKWATA ambayo imepelekea kuundwa kwa hili linalojiita Baraza la Mashehe wa Mkoa? Lakini haishi hapo. Ni kipengele gani kinalipa hili Baraza la Mashehe wa Mkoa kushughulika na masuala ya ndoa, mirathi? Natamani kujua shehe wa mkoa kwenye job description yake kuna jukumu la kushughulikia ndoa, talaka na mirathi. Naomba nieleweshwe vizuri sana, maana kama lipo tujue ili watu wengine wasipate tabu, na kama halipo tujue ili tusiendelee kudanganya watu ambao hawajui. Mimi uchache wangu wa elimu nafahamu kwamba kadhi ndio mtu pekee mwenye mamlaka ya kushughulikia ndoa, talaka na mirathi. Na kwenye shughuli, kwenye kisa changu mimi sijaona mahala ambako kadhi ameshindwa kutekeleza wajibu wake. Na ninavyofahamu ni kwamba akishindwa kutekeleza wajibu wake, kuna kadhi, chief kadhi, nafikiri kuna kadhi wa juu ya kadhi wa mkoa. Sijaona mahala anapoingia shekhe wa mkoa. Lakini naomba niliweke hivi, hebu tuongee kirafiki. Hivi kweli huyu shekhe wa mkoa kabisa, tukipima mizani hivi, ana qualify kuingilia shauri langu mimi? Kwa sababu mtu mwenye interest na pati yoyote katika pati mbili, kisheria, kijamii, hata kibinadamu, anakosa moja kwa moja haki ya kushiriki kwenye kutafuta haki ya pande moja au nyingineyo. Naweka vizuri sana. Huyu kiongozi nimekuwa na tulipishana kidogo katikati hapa. Mtu ambaye tumepishana kidogo anawezaje kujitoa aibu akaingilia kati kutafuta ufumbuzi wa suala linalomuhusu mmoja wa watu waliokuwa na wamekwaruzana naye? Unakosaje aibu ya kushiriki jambo kama hilo? Kwa sababu hata ukitenda haki ya namna gani utaonekana ulikuwa na biasness, kwa sababu tayari una conflict na mmoja kati ya hao ambao unaingilia mgogoro wao. Hivi ni kweli kabisa? Naomba nisaidiwe, mimi siamini, labda nyinyi mnisaidie kuamini. Hivi ni kweli kabisa huyu mtu hajui mufti? Hivi ni kweli huyu kijana wako hajui kabisa kwamba kwa mikwaruzano niliyokuwa nayo mimi na yeye hapa katikati kwenye mitandao ya kijamii inamkosesha kabisa nafasi ya yeye kushiriki, hata kama ana nia njema, lakini mazingira yanamkosesha kabisa hata ile confidence ya yeye kuingia kwenye mambo yetu. Hivi kweli hajui? Na kama hajui, ni kiongozi wa namna gani? Lakini pili, mimi ninavyofahamu kwa uchache wa fikra zangu na udogo wa elimu yangu, swala la ndoa ni swala linaloendeshwa katika misingi ya kisiri sana. Nadhani migogoro yake huwa inasikilizwa ndani kwa siri, inatatuliwa ndani kwa siri, inamalizwa ndani kwa siri.
Hivi ni kweli kabisa huyu mtu hajui kwamba hatakiwi kutangaza migogoro ya ndoa kwenye press? Hivi ni interest gani ambayo anayo inayofanya aite press kutangaza kuvunjika kwa ndoa? Yaani unavunja ndoa kwa press. Je, hawa watu wakirudiana chumbani utapeleka press chumbani? Hawa watu umevunja kwa press na dunia nzima inajua waliachana. Baada ya wiki mbili wamerudiana chumbani kwao, utapeleka presi au utaacha ibaki hivyo hivyo kwamba wao wanajua waliachanaga kwa sababu ulitangaza kwenye press? Hivi ni kweli hujui kwamba umeponyoka? Sitaki kuamini kama umeponyoka, sitaki kuamini kama hujui, sitaki hata kuamini kama kilichotokea kimetokea, kwa sababu ni aibu, ni fedheha, ni matapishi. Naogopa hata kufikia mahala dunia nzima iseme hao ndiyo viongozi wa Kiislamu huko Tanzania. Naona aibu kwamba huyo ndio kiongozi tena wa mkoa, tena ule mkoa mkubwa mkubwa, ndio huyo ambaye ameitangaza kuvunjika ndoa kwenye press. Lakini kuna kitu cha tatu. Mimi ninavyofahamu, mwenye mamlaka ya kuvunja ndoa katika misingi yetu ya kidini na heshima za kiimani ni kadhi peke yake, na chombo chenye uwezo wa kutoa divorce certificate ni mahakama peke yake. Nataka nijue hili baraza la mashehe wa mkoa linaposema linavunja ndoa, linavunja ndoa kwa mamlaka gani? Kwa sababu tuliweke vizuri tu, mahakama inapovunja ndoa kuna maslaha mengi sana hapa katikati, na hii naomba nieleweke vizuri. Mimi siko against ndoa kuvunjika, mimi nipo against ndoa kuvunjwa kihuni, kwa sababu ndoa ikivunjwa kihuni, matatizo yakija mbele yale yanayohusiana na familia, kwa sababu huwa yapo, kuna masuala ya mgawanyo wa mali, kuna masuala ya malezi ya watoto. Yatakapokuja haya, je, tuyapeleke kwa wahuni hao hao au ndio sasa twende mahakamani? Mahakama ambayo hailijui hata hili jambo kama liliwahi kutokea, kwa sababu ndoa imetangazwa kuvunjwa ndani ya ofisi. Je, tukiwa tunahitaji msaada sasa kuweka sawa masala haya ya mgawanyo wa mali, twende kwenye ofisi hiyo hiyo au twende wapi? Mimi naomba niliweke hivi kwanza, labda niweke msimamo wangu. Ndoa yangu haijavunjika na wala sikatai ivunjike. Taratibu zikifuatwa, ndoa yangu ikavunjika, nitasema alhamdulillah. Lakini ndoa yangu haiwezi kuvunjika kihuni kwa kufanywa na wahuni wachache ambao wana malengo yao na tamaa zao, tena waone bora waitishe na press kabisa, ili kesho labda wakionekana wamerandaranda na huyo mwanamke waseme, ah, situlisha tangazaga aliachwagwa, maana labda ndio maana imetangazwa. Kwa sababu nikijiuliza kwa nini itangazwe kwenye media, mimi ninachofahamu ni kwamba kwa elimu yangu ndogo, kadhi hawajibiki kwa shehe wa mkoa. Mimi nafahamu kadhi wa mkoa na shehe wa mkoa hawa ni watu wawili wenye nyadhifa za kimkoa ambao kila mmoja ana majukumu yake. Napata tabu sana pale ambapo jambo limechukuliwa kwa kadhi wa mkoa eti limepanda kwenye daraja ya shehe wa mkoa. Yaani ni kwamba shehe wa mkoa ni mkubwa kuliko kadhi wa mkoa, kwa sababu kama ni baraza la mashehe wa mkoa na mwenyekiti wao ni shehe wa mkoa, maana yake yeye ndiyo mkubwa wa wale wajumbe. Kwa hiyo shehe wa mkoa ni mkubwa kuliko kadhi wa mkoa. Sitaki kuamini kama hilo liko hivyo. Kitu kingine ambacho kimenishangaza kidogo, mimi nafanya sana kazi kwenye media. Hivi mtu anayekwenda kulalamika kwenye media, mtu anayefanya fujo kwenye ofisi za kadhi, ndiyo anapata kibali shauri lake lishughulikiwe kwa haraka? Kwa sababu mimi nimeenda pale kwenye ofisi ya kadhi, yako mashauri pale yaliyotangulia kabla mimi sijafika. Je, wale ambao wana adabu zao na stara zao na subira ndio wanastahili mashauri yao yachelewe? Wale wanaokosa adabu na kufanya fujo ndio wanastahili mashauri yao yashughulikiwe haraka? Yaani unataka tuwafundishe wananchi kwamba ukitaka shauri lako liende haraka, kafanye fujo. Inanipa ukakasi sana kuamini kwamba kuna mtu anayeitwa kiongozi halafu anaonesha picha hii kwa jamii kwamba ukitaka jambo lako lishughulikiwe kwa haraka, kafanye fujo. Ukitaka lichelewe chelewe, nenda ukakae na adabu. Inatia ukakasi kweli kweli. Kitu kingine ambacho ningetamani kuzungumza ambacho ndio kinachekesha zaidi kwenye press release, Allahumma salli ala Muhammad. Kwenye press release inasemekana kwamba tatizo limeonekana jana na baraza likaitwa leo na likapata fursa ya kupitia masuala yote leo na likatoa hukumu leo. Alhamdulillah. Kuna wakati mwingine